Ikiwa hii leo ni Januari 23, 2024, taarifa tulizonazo ni kuhusiana na raia wawili wa Nigeria wamekamatwa kuhusiana na mauaji ya kinyama ya mwanafunzi wa chuo kikuu Rita Waeni, ambapo sasa wanashikiliwa rumande kwa siku 8 jijini Nairobi nchini Kenya, huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Washukiwa hao wawili, William Ovie Opia na John Bull Asibor, walifikishwa mbele ya Hakimu Mkuu Mahakama ya Makadara Jumatatu, wiki moja baada ya mauaji ya Waeni katika chumba cha kukodishwa eneo la Roysambu jijini Nairobi. Wawili hao walikamatwa katika nyumba ya kukodi eneo la Ndenderu, kaunti ya Kiambu. Maafisa wa upelelezi walipata vitu kadhaa muhimu wakati wa kukamatwa kwao, ikiwa ni pamoja na visu na simu 6 za rununu pamoja na kompyuta. Maafisa pia walipata sim kadi kadhaa na kitambulisho kimoja cha raia wa Kenya. Kulingana na maafisa wa uchunguzi, washukiwa wamekuwa wakiishi nchini Kenya kinyume na sheria. Mmoja alikuwa akitumia pasipoti iliyoisha muda wake, huku wa pili akidai kupoteza yake. Wapelelezi siku ya Jumapili walipata kichwa cha binadamu kinachoaminika kuwa cha marehemu Rita Waeni. Kichwa hicho kilipatikana katika bwawa huko Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Polisi hata hivyo walisema bado hawajabainisha ikiwa kichwa hicho ni cha marehemu Waeni. Mwanapatholojia wa serikali Johansen alitaja mauaji ya mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kama mauaji ya kikatili zaidi ambayo amewahi kushuhudia katika taaluma yake. Mwili wa Waeni ulipatikana eneo la Roysambu jijini Nairobi mnamo Januari 14 ukiwa umekatwakatwa kwa vipande bila kichwa. Kwa update zaidi kuhusiana na tukio hili, ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.